Kama unatokea Mbagala jipigepige kifuani, niko na ChobisTwins wanawawakilisha vizuri, lakini vile vile kama unatokea Magomeni jipigepige pia kifuani, kwa sababu pia wanawakilisha migo migo.
Yeah, kabisa.
So mmekulia Mbagala, mmekulia Magomeni,
Yeah.
Yeah.
kwenye watoto mjini.
Kabisa hapa hapa kabila Wazaramu.
Kabila Wazaramu
Baba Mzaramu, mama Mgindo, kwa hiyo umo.
Umo ndani yake. Ni wale ambao wananongwa wale, kwamba ukimsema naye nongwa inakuja kweli kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Kanongwa kapo kwa kweli.
Kakizaramu kale.
Kanongo kapo Kizaramu eh?
Kanachotusaidia tu kidogo ni malezi mazuri ya bibi, kufundishwa utu, uungwana, huruma na vitu vyote vizuri kuhusiana na mtu mwema au mtu mzuri.
Yeah. Okay.
Ila kanongwa kale ukikutana na mtu ambaye yeye sio mtu mzuri, kale kapo.
Kale kanongo kapo.
Kale kapo kidogo.
Ikitokea kuna mmoja kamzingua mwingine, alafu wewe uko pembeni, kale kanongo atakajua.
Kata apply. Kale kanongwa kata apply vyema kabisa.
Sawa, tuje kwenye hizi double release.
Ndio.
Kuna Vampire na Darling.
Ndio.
Kwa nini mmefanya double release?
Ni mipango tu, so unajua sanaa unavyoishi nayo, unavyokuwa ndo unatamani kufanya kikubwa zaidi. Kuna msanii unakuta akatoa EP, saizi anatamani album. Kwa hiyo tumetoa single muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo tukaona sasa hivi ni wakati wa sisi sasa pia kujaribu kwa ukubwa ukubwa zaidi. Hii tukitoka tunajua sasa tumefanya double release imefanyaje, tutakuja EP hata ya nyimbo 3 4.
Okay.
Safari hiyo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni mipango, lakini pia ni nyimbo fulani ambazo sisi tunapenda sana kushirikisha watu wa karibu wa nyumbani. Yaani tuna crew yetu ambayo lazima isikilize demo mpaka ikiwa mixed. Kwa hiyo ilijikuta hizi nyimbo zimeshindwa kupata yani ilompinga mwenzie zaidi.
Okay.
Kwamba ipi itangulie, ipi.
Imekosekana, yeah. Yaani kumekuwa na utimu ambao upo 50-50 unaweza kusema.
Okay.
Kuna watu ni team Darling, kuna watu ni team Vampire. Kama Mama Chobis ni team Vampire, umwambie kitu.
Anaelewa sana Vampire.
Yeah.
Sana.
Lakini kuna team Darling. Kwa hiyo tukaona kwa sababu kuna hii vita inaweza ikawa hata kwenye kupokelewa huku. Kwa hiyo zikajikuta zote zinaenda tu vizuri. Kwa hiyo tukapata nguvu zaidi kwa ajili hiyo pia.
Okay. Na wakati mnarekodi ipi ambayo ilianza kurekodiwa?
Ilianza Vampire.
Okay.
Yeah, ilianza Vampire, Darling ikafuata baadaye. Yeah, hata kwenye kuachia ilikuwa tuanze Vampire. Lakini sasa tulivyorekodi Darling, na Darling nakumbuka tulikuwa tayari tumesha request tunaondoka pale studio. Vichwa vilikuwa kama vile vimekataa. Sisi sio sana, ila producer wetu siku ile alikuwa kichwa kinagoma kidogo. Sababu nakumbuka tulienda kurekodi nyimbo mbili, lakini wakati tumepacha aliandika yeye kwa idea ya kwake. Wakati tumeenda pale sasa tuingize vocal, tukaingiza akapigia beat. Yeye sasa tunamsikilizisha anapiga beat afu ndo tunaingiza vocal azishikanishe. Zikawa kama hazishikamani hivi.
Okay.
Tukamwambia basi sisi bora leo tuende zetu. Tena naambia pacha tuwai tamthilia, nakumbuka tulikuwa tunawahi Golden Boy. Nikamwambia tuwai zetu kuangalia tamthilia sisi. Asaka play beat nyingine pale, pacha akapita ka melody fulani kamenyoka. Asa mbona kama kitu kitamu. Akapita kamstari kamenyoka, sasa bwana tu cancel bot tutamuomba radhi. Kwa hiyo ndo tukarekodi Darling hapo.
Kawimbo fulani hivi ambacho yani hem tena tena. Dari tunaingia
Oh bani, sweetie honey, wendo bani, ah darling, oh bani, sweetie honey, wendo bani.
Kuna sehemu nimependa unasema nimekupenda juzi, nimekupenda jana,
Nakupenda juzi, nakupenda jana, nakupenda leo, nakupenda milele, umeniroga.
nakupenda mpaka milele yote. Mbona kuna kipindi nishakusikia kwamba mnatamani nyinyi muolewe na mwanaume mmoja?
No, tunatamani. Yaani hiyo ni story ambayo ni matamanio ambayo tumesema, lakini haimaanishi tulishampata huyo mtu.
Ni matamanio tu. Yeah.
Ah, huko ni story tu.
Tulisema kwamba kama ujue hiyo elimu Katimos, nilikuwa natamani hata ingebidi iwekewe kamjadala, ifungue watu waelimike zaidi, watu ambao ndo wenye dhamana zao humo zaidi, tumezidiana maarifa na elimu, basi wangejaribu kuelimisha, kwa sababu kuna asilimia kubwa tusema kama dini inaruhusu, maana yake tunatamani ingevutia zaidi tukiwa tumeolewa na mume mmoja.
Okay.
Sasa wengine asilimia kubwa wanasema inaruhusu, asilimia nyingine kubwa pia inasema hairuhusiwi.
Okay.
Sasa watu wamejigawa, wengine wanasema inaruhusiwa, wengine wanasema hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Kwa hiyo hata sisi kusema kweli inatutia ukakasi kidogo.
Kujua kwamba inaruhusiwa hairuhusiwi. Wairuhusiwi ni kama ni wengi hivi.
Lakini kama inaruhusiwa maana yake yenyewe it's okay, mko tayari.
Tungependa ingevutia. Yani imagine tupo zetu hapo, yani nyumba ingekuwa ni nyumba yenye amani yani kuliko, siwezi kusema kuliko nyumba zote sijui nyingine, lakini ingekuwa ni moja kati ya hizo zenye amani kubwa. Kwa sababu hamna ugomvi, hamna wivu hapo, kuoneana hakuna, ingekuwa burudani kabisa yani. Tupo na mume wetu hapa.
Mbona Kailisha zinaonekana kama ana wivu sana?
Sasa amuonee wivu pacha wake wakati yuko tayari ya kusema kwamba bwana, kama huyu mume amebaki mmoja tu duniani
Kwa nini Kajuma?
Inabidi ndo tumebakia.
na sisi ndo lazima aolewe mmoja na tumebaki sisi. Anaweza kusema bwana, pacha wangu wewe olewa, mimi nitajifia zangu sijafunga ndoa. Kwa nini anionee wivu? Na mimi nina hiyo hiyo pia.
Yeah.
Naweza kasema bwana, pacha wangu kama ndo mume mwenyewe amebaki huyu na ni lazima kuolewa hapa duniani, basi wewe olewa zako.
Sawa, tuje kwenye Vampire. Wazo lilikujaje kwenye Vampire? Darling umetuambia namna ambavyo imekuwa.
Yeah.
Vampire bwana, to be honest, idea imetoka kwenye sisi kutokea kuwa na hisia na mwanaume mmoja.
Okay.
Yaani tumejikuta wote tumempenda mtu mmoja. Kwa kuanza na kuchat naye na nini zile, bila yeye kujua kama alikuwa anachat na watu wawili.
Okay.
Ndio alikuwa anachat kama rafiki, anaweza akasalimia tu, yoyote akamjibu.
Yeah. Yeah, alikuwa ameanza kama rafiki na nini zile.
Yeah.
Lakini tukaja kugundua kwamba huyu mtu wote tunampenda.
Yaani wewe na Precious.
Yeah. Kwa ile idea ilikukaa huyu ni mtu au jini? Au vampire. Yaani ndio siri kubwa ya nani ya historia ya vampire.
Au sio binadamu wa kawaida.
Okay.
Ilianzia huko. Ndio maana kuna kipande kwenye verse ya Pacha ambacho kinasema au nimependa jini.
Yeah.
Baby ngoja hapa duniani au tupo peponi, hebu ngoja wewe binadamu, ama nimependa jini.
Hapa duniani hebu ngoja wewe binadamu,
Ah, unanifanya fanyaje?
una utanifanya nichizi, unanipenda pendaje, mbona unakuwa hivi, eti
Utanifanya ni chizi. Eti unanifanya fanyaje wewe?
utanifanya nichizi mimi, unanipenda
Mfanya ni chizi mimi. Unanipenda pendaje? Mbona mimi nakuwa hivi?
mbona hivi
Elewa. Kwa hiyo ni mbona tupo hivi? Huyu ni mtu au jini?
Au jini. Sasa kwenye uandishi anasema kwenye uandishi kuna vitu viwili.
mbona maajabu.
Kuchukua mawazo kwenye jamii, idea inatoka hivyo, wakati mwingine kinachokutokea wewe.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Is it based on true story? Yani ni kweli kuna mtu alikuwa anawachanganya mkaamua kutengeneza wimbo
Yeah, vampire imetokea hivyo.
kabisa?
Kabisa kabisa.
Okay.
Yeah.
Huyo mtu yupo
Hayupo. Hayupo sasa hivi.
Uliza vizuri.
sasa hivi? Hayupo?
Yeah.
Kakimbia au ilikuwaje?
Hapana, mimi niliamua nilivyoona kwamba mbona kama hivi, ndio maana nikakwambia hata ikitokea duniani kabaki mwanaume mmoja na ni lazima mmoja ndo awe naye, maana yake basi mmoja ana uwezo wa kudecide mwenzie abaki naye.
Yes.
Mimi niliamua bana, pacha wewe huyu endelea naye, kwa sababu mwenyewe hata alikuwa ametokea tu, yani anatafuta ametukubali. Sasa unajua hata unapotudia pale umetukubali, inaweza hata hujui umemkubali yupi. Yaani unachojua tu jamani nimetokea kuvutiwa na hawa watu.
Yeah, sure.
Ndio maana sisi DM za jamani natamani kuwaoa wote wawili ni nyingi sana. Sana. Kwa hiyo nikamwambia pacha bwana wewe endelea naye. So nilimheshimu kama shemeji na ilibaki kuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni majukumu tu yamewatenganisha wenyewe. Yeye alikuwa sio Mtanzania.
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi yupo huko kwingine huko.
Ah. Okay. Nyumbani na mkiwa na mama familia na ni issue ya watu kuwatamani kuwaoa mtu mmoja kuwaoa wote. Mama ana hilo amesha kusikia?
Anachekaga tu. Anachekaga tu anasema
Anacheka kama puuzi.
wana wazimu. Anachekaga sana, anashangaa. Lakini yani ndio hiyo anasema elimu ni ndogo.
Ni vitu ambavyo viko funny.
Mwingine anaona kwamba bwana mbona kama itakuwa unyama yani mwingine ashakuja kusema jamani
Mwingine kwa sababu kwenye dini ya Kiislamu kuna ruhusiwa wake wanne. Kwa mwingine anahisi ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Yeah.
kinawezekana tu. Kwa hiyo inakuwa hivyo nadhani.
Sasa sisi kwa sababu huku kwetu sisi huruhusiwi kuoa ndugu, ndio maana tunahisi asilimia kubwa kwa upande wetu ni kitu hakiwezekani. Na tutaheshimu hiyo.
Yeah, sure.
Lakini kama ingewezekana ni tungefanya sababu ni kitu tunachokipenda. Unajua kuna vitu vingine ni kawaida kutamani kitu, sio kwamba una uwezo wa kukifanya.
Una uwezo kukifanya. True.
Kutamani kitu ni matamanio. Binadamu tumeumbwa natamani kitu fulani, lakini kama umekuwa kwenye misingi ambayo unazingatia mipaka ya inaniambia hivi, unajitahidi, huwezi kukamilisha vyote. Nimeshakutana na mtu nilikuwa naenda Ijumaa, akaniambia unaenda Ijumaa wewe? Si jana tu ulitoka sijui wapi huko, nilikuwa nimetoka na marafiki. Nikamwambia kutoka haifanani kabisa na kufanya ibada. Kwanza ibada ni lazima. Umetoka kuiba, umetoka kunyang'anya, umetoka kufanyaje, hiyo dhambi utaijibu kivyake. Sasa haina maana kwa sababu dhambi hii imenishinda, basi kile ambacho mwenyewe nina imani nisifanye.
Ibada ni lazima.
Sawa sawa na mtu ambaye labda sisi imani yetu kuna nyama hatulagi.
Yes.
Mwingine anakuambia sasa wewe unafanya kitu fulani, hiyo nyama si nyama tu. Sasa mimi ni imani yangu jana bwana, hii nyama nimejikaza.
Yes,
Yaani ndo nimeshajikaza hapo. Na ndio maana kesho tukiwa tumeenda huko kwa sisi kuna mzani. Unapimwa mema na mabaya.
Na mabaya yako,
Kwa nini Mungu aliweka mzani? Sasa alijua hawa binadamu sijawaumba perfect. Kwa kuna watakavyoviweza kuvimudu na vipo vitakavyowashinda, tutakuja tujibiane vizuri. Kwa hiyo muhimu mzani usielemee kwenye ubaya.
Yeah.
Basi huwezi jua, pengine Mungu atajalia umri mrefu tukapata kufanya toba ya moja kwa moja, tukarudi kwake mazima na tukawa na mwisho mzuri. Yeah.
Okay.
Amen.
Sawa, mbali na muziki ambao mnaofanya, maisha ya kawaida kama familia, matamanio yenu, malezi ambayo mmekuwa kwa bibi na mama. Nianze kwako Kailicious. Unatamani watoto wako waje kuwe katika malezi gani?
Mimi huwa napenda sana utu. Yaani utu, mtoto mtu ambaye ana huruma, ana utu sana. Yaani unajua kuna mtu amekuwa sijui mazingira vipi mpaka kuna ile hali ya ubinadamu anakuwa hana. Huyo mtu mimi huwa simkubali kabisa. Yaani unaweza mtu kwa mpo kwenye tukio ambalo linatakiwa kumbenefit yeye, afu umepitia tukio zito ambalo limekwamisha la kwake, akasahau kukupa hata pole. Naweza kumwambia mtu nimefiwa bwana, niko kwenye msiba bibi yangu hapa, ndio maana yeye sijaja.
Ndio maana jambo lako limekwama.
Ai, sasa itakuwaje? Unajua mtu anasahau kukuambia pole.
Hata ile kutanguliza pole.
Yeah, yani sipendagi watu wa hivyo ambao wamesahau kabisa utu, wamesahau mapito ya dunia.
Au bwana nimepata homa ghafla, nimeumwa. Ndio maana yani nilizidiwa, ndio maana hata jambo lako nimekwama hapo, nilishindwa hata kumwambia akupe taarifa. Kwa namna yoyote ile, yani nakufikishia dharura ambayo inahitaji utangulize ubinadamu. Ukijisahau, ukizingatia kwamba la kwangu limekwama, ndio ile sasa itakuwaje? Yani kukosekana kwa utu.
Yes. Kwa mimi napenda yani nije kupata watoto ambao watakuwa na mioyo ya huruma, utu mwingi na imani ya kutosha.
Sio kitu kizuri.
Yes, wanaitwa ChobisTwins, niko na Kailicious pamoja na Precious. Wimbo unaitwa Vampire. Umesikia historia kidogo alivyokuambia kwa nini ni Vampire. Anyways, tuna mengine tunayaacha, alafu tunaendelea na mambo yetu mengine. Miaka 3 kwenye game.
Yeah.
Hii swala kwako Kailicious. Miaka 3 kwenye game, muziki wa Bongo Flava, kuna ups and down. Kuna kitu chochote kimewahi kuwatokea mkasema tunatamani hata tuache muziki?
Yeah, hapana kwa kweli. Yaani hali ya kwamba sanaa ina tabia moja, wakati unaingia mwanzoni unahisi kama ndio unaenda kutoboa, ni tobo ile. Hiyo huwa naisema sana. Yaani mwanzoni tulikuwa tunaona tuna expectation kubwa kubwa zile, lakini muda umetufunza kwenye sanaa kwamba tulieni. Hiki kitu ni swala la muda tu, lakini unatakiwa kurelax. Kwa hiyo haijai kukatisha tamaa kivyovyote vile yani, kwa sababu naamini yani siku moja Yani siku moja tu Katimo ukisikia Chobis kokote utajua hiyo ni nani anaongelewa.
mtatoboa. Mnajimudu vipi sasa hiyo ndani ya miaka 3?
Tuna yani kama nilivyokuambia mwanzoni expectations ziko kubwa. Kwa ni swala ipo, ina maana upo muda tulitetereka tukasema okay, kumbe hii ngoma sio kirahisi rahisi. Huo muda upo. Lakini haujawahi kufanya tuseme tuache.
Kujifunga mkanda.
Hiyo ndo hapana.
Sure.
Kwa hiyo tuna manage vizuri na naamini siku moja yani ukisikia Chobis. Yani siku moja wapo mapacha watu maskini ya Mungu wamekaa huko mtaani. Wanajiweka tu smart na nini, wanaulizwa he, ndio mnajikutana ni Chobis ya huko. Huko wakati utafika.
Amen.
Utafika.
Okay. Nije kwako Precious tukiwa tunamalizia.
Ndio.
Aina gani ya marafiki ambao wewe Hauwezi kuendana nao kabisa, yani nikisema nikimchukua huyu nikimweka na Precious hamwezi kuiva.
Kiukweli watu fulani mashauzi sana, wamejisahau, wamesahau duniani tunapita, wamesahau kama kuna kifo. Hapana. Yaani mtu yoyote ambaye sio mtu mwema, sio mtu mzuri. Sisi tunapenda sana watu wazuri.
Okay.
Ndio maana tunapenda Good People Gang. Ile nani ambayo ameianzisha Zuchu, anaita mwenye Good People Gang.
Yes.
Napenda sana ile kitu. Yaani sasa natamani tungekuwa tumeingia humo.
Okay.
Binafsi mimi nina rules ambazo nimejiwekea. Najitahidi sana kuishi kwenye misingi ya kuwa mtu mwema.
Okay.
Kwa hiyo nikikutana na mtu mwema au kwenye mazingira ya watu wema, watu wazuri, maana yake ile mtu mwema rule ina apply. Yaani ile uungwana rule inaitwa.
Yes.
Nikikutana na mazingira ya watu ambao hawawezi, kuna watu ambao hawawezi kwenda nao kiungwana, wanataka ukaks kidogo, ujue ukaks rule ita apply. Nikikutana na aina ya watu ambao wanataka sicheki na wowote, sicheki na wowote rule ita apply. Kwa hiyo nikikutana na watu ambao ubaya ubwela, ubaya ubwela ina apply. Kwa hiyo nina hizo rules kidogo. Yeah, haiwezi kunibadilisha kuwa mtu mbaya, lakini nitahakikisha discipline hapo kati inakuwepo, wajue kama duniani tunapita.
Inakuwepo.
Kuna ile wanakwambia wakikwambia mimi mbaya waelewe, wakubali, na wakikwambia mzuri kubali, kwa sababu I act accordingly.
Wakikwambia mimi mkorofi, yeah.
Okay.
Yaani wewe ukiwa mbaya tunaenda sawa, ukiwa mzuri
Ukiwa mzuri
Tunaenda sawa.
tunaenda sawa.
nimeipenda hiyo. Mnapatikana kwenye social media?
Zote ya kasoro Facebook.
Okay.
Nahangaika kidogo kubadilisha ile nani ya Facebook iwe ChobisTwins. Ya Facebook wananisumbua. Wakiweza basi itakuwa ni ChobisTwins Instagram, ChobisTwins Facebook na kote. Lakini digital platform zote tunatumia ChobisTwins.
Okay.
Nyimbo zetu zote zinapatikana kwenye digital platform zote, iwe sijui Apple Store, sijui iTunes, Spotify, Boomplay, zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mama wa namna gani nyumbani? Si kuna mama mdogo, mama mkubwa, nini hivyo?
Kabisa kabisa, na nishalea wengi, yani nina experience ya kutosha hapa.
Wewe ni mama wa namna gani? Tukiwa tunamaliza.
Mimi ni mama fulani bwana tu mpole kiukweli. Mimi hata kumfokea mtoto akiharibikiwa mood huwa najisikia vibaya. Kwa hiyo najionaga kama sijui kulea.
Okay.
Huyu ndo mama ambaye anajua kulea. Ni mzuri kwa wakati ambao anahitajika kucheka na mtoto, lakini akiamua kumkazia anapiga kweli kweli.
Anacheka naye.
Mimi hata kupiga mtoto sio sana, akizingua.
Sio sana. Ananionea.
Akizingua.
Akizingua anampiga kweli. We, huyu akimpiga mtoto mpaka anapokonywa.
Yaani si yeah, sasa mpaka nikisema ni siku nimempiga.
Anapokonywa ule mtoto.
Sasa kweli leo huyu leo kweli kachapia sana.
Kachapika.
Ila ukali wa kukalipa, ile kukalipia, hiyo ni sana. Hiyo inanitoka sana. Inatoka tu mtoto akizingua kitu.
Okay.
Lakini pia nacheza sana na watoto.
Okay.
Kuna kipindi hiyo ya kumalizia kwa haraka. Kuna kipindi wakati tupo kwenye age fulani tu hivi, watoto waliulizwa mama gani mkali kuliko wote? Wakajibu Mama Doto. Wenyewe wanaitaga tu Mama Doto, Mama Kulwa, yani wanaita hivyo.
Mama Doto.
Mama gani mnampenda kuliko wote? Mama Doto. Kwa sababu tukianza kucheza ukuti hapo, ni ukuti ukuti, tutafurahi, tutapeana zawadi. Ukizingua discipline itapita.
ChobisTwins, mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Tumekuwa na wakati mzuri. Naombea kwa Mwenyezi Mungu kila la heri kwenye muziki wenu.
Amin.
Amin.
Asante sana.
Watu wenye husda wasiwaangalie vibaya.
Amin.
Na kama ukiangalia vibaya basi Mwenyezi Mungu aweke ukuta hapa
Amin, amin, amin.
Atupe mbali.
katikati, atupilie mbali.
Amina.
Amin.
Na imani tutakaporejea tena tutakuja na vitu vingine vizuri zaidi, sio?
Sana, sana sana.
Sana.
Asanteni sana kwa kufika kwenye showcase, nimefurahi, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa. Mtazamaji wa Showcase, nimekuwa na wakati mzuri sana na ChobisTwins. Nimekuwa na Kaylicious pamoja na Precious. Mwanzoni walikuwa wananipa shida kidogo kujua yupi ni yupi. Lakini kwa sababu wamekuwa marafiki wadogo zangu, niko nao karibu sana. Sasa hivi najua hata sauti tu, huyu akipokea simu ya huyu naambia wewe, hii simu sio ya kwako. Najua huyu ni nani ambaye amepokea simu. Kwa wewe ambaye unapata shida kidogo, unaweza ukafollow kupitia akaunti zao ambazo wao wamezisema ili utofautishe wao yupi ni yupi. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram UTV TZ, Azam TV TZ, lakini usiache pia kunifuatilia mimi kupitia Instagram, X pamoja na Facebook. Natumia Timothy Chelula aka mtoto wa Mlali Kongwa. Kama unaelekea Dodoma, ukipita Gairo kwa mbele kidogo na kijiji kinaitwa Panda Mbili, unaingia kushoto, ndo nilipozaliwa mtoto fulani hivi wa Mlali. Asanteni, tukutane showcase ijayo. Bye bye.